Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ujala kitu. Hao ni wanatafuta njia ya kwenda mbinguni. Unatafuta njia ya kwenda mbinguni, huwezi kushinda. Wewe Mungu aliyekuita mahali hapa, lazima uombe. Asema vaeni silaha, ile kitabu cha Waefeso 11, vaeni silaha. Silaha ni maombi, kwa sababu unaweza kuwaza njia ya kwenda, unaweza kuchukua njia ya kutafuta Mungu, lakini shetani akakutega ukarudi nyuma, shetani akakutega ukarudi, hata maombi utaki, ukishakula tu ni kulala. Lakini mtu wa Mungu lazima akumbuke, unasoma andiko na kuomba, unamtafuta Mungu na Mungu anajua kwamba unamtafuta kwa namna gani. Tafute Mungu. Hizo ndio jinsi ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri, tafute Mungu na Mungu atakutafuta.
Amina.
Inazidi kusema kwamba asema kama mngelijua mimi, mngelimjua na Baba. Tangu sasa mnajua, tangu sasa mnajua, tena mnaona. Filipo akamwambia, Bwana, Bwana, yatosha, yatosha, Baba, yatosha, kwa sababu umeshatujulisha, kwa sababu umeshatujulisha kwamba wewe ndio njia kwenda mbinguni. Hakuna njia tofauti. Njia ni Yesu Kristo ya kwenda mbinguni. Ndio baba yetu, ndio mlinzi wetu, ndio anaweza kutuokoa, ndio anaponya magonjwa, ndio anatupatia uwezo wake.
Amina.
Kwa hiyo tafuta njia. Njia ni Yesu. Pana sehemu sifadhaiki. Anawaambia wanafunzi wake. Wanafunzi ni wakina nani? Sisi, ni mimi na wewe. Tusifadhaike. Bali ukifanya matengenezo na Mungu, ukajenga urafiki na Mungu, tayari Yesu atakapokuja na laki mawili.
Amina.
Wangapi wananielewa? Mungu atie.
Amen.
Asante Yesu. Asante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na usongo na neno, lakini basi muda sio rafiki. Nilikuwa na usongo na neno kwa sababu nilikuwa narejea sasa kwenye kweli nikitii mamlaka. Kwa hiyo somo, kwa hiyo jina, kwa hiyo Yesu ndio njia kwenda mbinguni. Mtu anaweza kuuliza swali, wewe wajua baba? Baba yako ni nani? Kwa hiyo mwambie baba yangu ni Yesu Kristo aliyeniokoa, anayenilinda. Yeye ndio njia kwenda mbinguni. Hakuna njia tofauti. Njia ni Yesu Kristo. Wewe uliyechagua fungu njema, chagua fungu njema, utembee na Yesu Kristo. Yesu ndio mtu wa uzima, hakuna mtu mwingine. Simame juu. Baba yetu na Mungu wetu uliko juu, keti kwa kiti cha enzi. Nimesema na watumishi wako, nimenena nao masaa ya Yesu. Baba Yesu, wewe ndio njia ya kwenda mbinguni. Baba, angalia Yesu Kristo aliye. Baba, angalia mafundisho niliyofundisha. Baba, yapate kukaa ndani ya mioyo yao. Baba, shetani anayekuja na kunyakua na kuondoa na ikemee katika jina la Yesu. Baba, naangamiza pande zote katika jina la Yesu Kristo aliye. Yesu ni Bwana wa Bwana. Kuwa na watumishi wako. Neno Baba izae matunda katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.